Chembe ya ngano isipoanguka kwenye ardhi ikafa, ubaki hali hiyo hiyo.
The word of God that the seed of wheat, if it hasn't fallen in the into ground and die, it's better to die.
Kuna saa kubali kufa kwenye upande wa maombi, ndio utaweza kuomba masaa matatu.
This time that's agreed to die in the prayer side. That's where you can pray 3 hours.
Yaani unakubali kulipa gharama.
You decide to pay the price.
Kwenye huu ufalme kuna kanuni inaitwa kanuni ya kufa.
In this kingdom, there's a principle called the principle to die.
Kanuni ya kufa.
A principle to die.
Na Mungu watu wote aliotembea nao hii kanuni waliimaster.
And God, all the people that works,
Ibrahimu aliimaster hii kanuni.
Abraham mastered this.
Huwezi tu kuambiwa toka nenda, hujui unapoenda, ni mpaka umekubali kufa.
It's not possible to be told that go and you don't know where you go until you Jacob mastered this principle.
Yakobo alimaster hii kanuni. Hawezi tu kunyanyuka anaenda.
He just raise and go.
How comes?
How come?
They master the principle of death.
Wali.
Na hii kanuni ipo hata kwenye ufalme wa kishetani.
And this principle is there in the kingdom of the Satan.
Ufe kwenye tamaa, ufe kwenye uzembe.
This die on those being weak.
Yaani unafika mahali unajikemea mwenyewe jinsi ulivyo mzembe kiroho. You punish yourself.
You reach a point you punish yourself the way you're weak in spiritual.
Kanuni ya kufa.
A principle of dying.
Anasema chembe ya ngano
It's a little seed of wheat.
isipoanguka ardhini ikafa, ubaki hali hiyo hiyo.
If it hasn't fallen the ground and die, will remain the same.
Imani yako itabaki hali hiyo hiyo
Your face will remain the same.
kama kuna eneo hujakubali kuanguka ukafa, hasa linalohusiana na imani yako.
If there's an area that you haven't agreed to fall down, a special connection.
Unataka imani yako itoe mazao mengi?
Amen.
Unataka maombi yako yatoe mazao mengi?
Amen.
Unataka utumishi wako utoe mazao mengi?
Amen.
There is a principle of death.
Kuna kanuni.
Gharama hapa sasa,
This is a price now.
kukubali kulipa gharama.
To agree to pay a price. Fire of God.
Sasa hivi wachawi wanaweza kujitapa
Now the witch can make being proud upon the people believer,
juu ya watu walioamini, maana watu hawajakubali kulipa gharama.
because people hasn't expect to pay.
Watu hawajakubali kuacha chakula.
People hasn't agreed to leave the food.
Watu hawajakubali kuacha tamaa.
People hasn't agreed to leave the lust.
Hawajakubali kusema if I must die, let me die.
They haven't agreed say, kama nikifa, acha nife.
Kama nitakufa
If I will die because of fornication, let me die.
kwa sababu ya kutokuzini, basi acha nisife. Kama nitakufa kwa sababu
If I will die because of these things,
ya mambo haya, let me die. Tangu siku za Yohana Mbatizaji
ever since the day of the John Baptist, even now, has never changed.
hata sasa haijawahi kubadilika. Ufalme wa Mungu una nguvu na unatekwa na wenye nguvu, watu wanaoweza kudhamiria, watu wanaoweza kulipa gharama, watu wanaojua kwa nini wanamwabudu Mungu, watu walio tayari kumthibitisha Mungu alionao, watu walio tayari kuonyesha mataifa kwamba I know who I am and I can prove that who I am.
The kingdom of God has a power, and they have been captive, and the people has power. People can aim. People has ready to pay price. People have ready to know why we worship God. People are ready to confirm the God they have. People are ready to verify the action of God. Ninajua mimi ni nani na ninaweza kuthibitisha ni nani.
Ni hatari mno.
It's so dangerous.
Mashatarabayandorobosakayarabasia.